Leo tumeshuhudia kabumbu kubwa, mchezo wa Simba pamoja na Al Ahly ambao umetoka 1-1, lakini Simba siri kubwa ambayo imeweza kuwatoa ni hii hapa kwamba Simba wamecheza vizuri, ukiangalia performance yao jinsi walivyoonyesha, lakini kidogo katika dakika za mwisho mwisho baada ya kuweza kuingia Onana kiukweli sikuelewa kuwa kwenye kiwango chake na amecheza hovyo kabisa, tunaweza kusema hivyo, na hajacheza vizuri, ndo ameshindwa kuweza kuisaidia timu. Lakini kama Onana angeweza kucheza vizuri, na imani labda Simba wangeweza kumove stage hapa. Tatizo ni moja tu mpaka limefanya Simba wasiweze kutoka katika eneo hili na kuelekea katika mchezo unaofuata kwenye ligi hii na kuweza kuendelea mbele. Basi shida ni moja tu kwamba walitoa sare Dar es Salaam ya 2-2, kule wameenda wametoa sare ya 1-1, kwamba kitu ambacho kimeweza kuangusha ni ile ambayo wanasema ni ule usawa, kwamba magoli ya nyumbani, faida ya magoli ya nyumbani ndio kitu ambacho kimeweza kuangusha Simba. Aggregate kama ulivyoona ni 3-3, lakini kama Yanga tu jinsi ambavyo walianza kucheza finali na kwa sababu walifunga nyumbani, lakini magoli yalikuwa sawa wakaweza kutolewa, ndio jinsi ambavyo imeweza kuwatokea Simba leo. Kikanuni wametoka kikanuni, kwa ndio jambo ambalo limewafanya Simba waweze kutoka, na uzuri wataenda kuweza kujipanga upya na kujua ni kitu gani ambacho inabidi kukiongeza ili msimu ujao basi waende wakafanye vizuri kwenye ligi hiyo. Na moja kwa moja basi tutaenda kuweza kuangalia mahojiano moja kwa moja ya hawa ambao ni wana Simba, yani kocha na makocha wote wawili. Tunaenda kuangalia mahojiano yao na nini ambacho wameweza kukieleza baada ya mechi kuisha, ni nini ambacho wameweza kukigundua kwa ajili ya kuendelea kuweza kusechi ama kuseti mipango ya mechi zinazofuata kwao. Ngoja tuende tukatazame moja kwa moja. Kwa subscribe na rusha sio muda ya moja kwa moja ambao tukaenda kuweza kuhoji, sio muda na rusha hapa. Subscribe ili wa kwanza kupata haya mambo mazuri mazuri kutoka Bongo 4G.